Tumekuja karani wa sensa kutimiza jambo hili kubwa kwa taifa letu na kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Sisi wana Singida tumefanya uhamasishaji wa kutosha. Kwa kweli watu wetu wako wote tayari kwa ajili ya kuhesabiwa, na ukiangalia hata jana usiku kazi kubwa tumefanya, makarani wamepita kwenye nyumba za wageni zote, na kwa kweli watu wote wameonyesha ushirikiano wa hali ya juu. Kwa hiyo ni matarajio yangu zoezi hili la sensa kwa mkoa wetu litafanikiwa vizuri sana. Hata maeneo ambayo yalikuwa bado kuna walakini ambao ni wilaya ya Singida vijijini, kati ya mpaka wetu na watu wa Manyara na watu wa Dodoma upande wa Chemba, tumekwenda jana, tumeongea nao, wananchi sasa wamekubali na wako tayari kuhesabiwa. Kwa hiyo nazidi kuwasisitiza ndugu wananchi wote, tuendelee na zoezi hili, na bahati nzuri zoezi la sensa litachukua siku 6. Cha msingi ni kuacha namba za simu nyumbani, kuacha habari za uhakika ili watu wa sensa waweze kuzifuatilia, tuweze kuzichukua. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais jana, sensa yetu hii tukifanikiwa vizuri tutakuwa wa kwanza kwa Afrika ambao hatujahesabu tu watu, tumefanya sensa ya watu na makazi. Na hili ni jambo kubwa kwa taifa letu, na ninayo hakika baada ya sensa hii tutaweza kujipanga zaidi namna kupeleka maendeleo ya watu kwa maana ya huduma za jamii, hususa elimu, afya, maji, umeme, barabara. Sasa ukishajua idadi ya watu ni rahisi kujua unapangaje maendeleo ya watu wako. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kuja, na mimi niko tayari kuhesabiwa. Ni matarajio yangu kama tulivyoanza jana usiku, zoezi hili litaenda vizuri kwa mkoa mzima wa Singida.
Kwa sababu zoezi hili litatueleza bayana sasa kwamba idadi ya watu tulionao ni wangapi. Sasa itakuwa ni kazi ya serikali kuweza kupanga mipango yake bora. Lakini nieleze tu kwamba zoezi hili kwa Chama cha Mapinduzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi kwanza tunasisitiza kwamba kwa sababu sisi moja ya kazi yetu kubwa tumepata serikali ili tuhudumie watu. Watu hawawezi kuhudumiwa pasi na kujua idadi yao. Lakini kwa ukubwa huo huo tunasisitiza kwamba watu wajitokeze wahesabiwe. Watakapohesabiwa watakuwa wanaendana na ilani yetu na sera yetu. Sisi tunapotengeneza ilani huwa tunatengeneza kulingana na mahitaji ya watu. Hatutengenezi ilani kutengeneza kwa kuweza kujifurahisha tu au kutengeneza kwa jambo la kuamini kwamba tunatengeneza ndio ilani ili iweze ifanye, lakini tunatengeneza kulingana na idadi ya watu na kulingana na maeneo. Ndio maana tunapozungumza tutahudumia, serikali yetu kwa miaka 5 itahudumia watu kwa kiwango gani, huwa tunafanya hivyo kwa sababu tunajua kwamba ni mipango ya kiasi gani sasa ambayo serikali itahitaji fedha za kiasi gani ili iweze kuhudumia wale watu. Kwa hiyo nasisitiza sana wananchi wote wa mkoa wa Singida wajitokeze katika sensa hii. Na zoezi hili mimi nipongeze kwamba serikali ya mkoa imeitika vizuri sana, na hakuna eneo ambalo halikuanzia uhamasishaji na hadi tunafikia hatua hii. Na hadi leo unaona waandishi wamefika kwa wakati kuanza kazi hii. Maandalizi yamefanyika kwa jinsi inavyotakiwa. Kwa hiyo naamini zoezi hili kwa kipindi cha siku hizi zinazokuja 6 litakwenda vizuri.
Naitwa Pascal Mlagili, mkuu wa wilaya ya Singida. Na leo tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka 2002, kama unafahamu ni siku ya sensa, na niseme mimi tayari nimekwisha hesabiwa na familia yangu yote tayari imekwisha hesabiwa, tumekwisha ingia tayari kwenye database ya taifa. Na nihamasishe, niwatake wananchi wote wa wilaya ya Singida, kwa maana halmashauri ya manispaa ya Singida na halmashauri ya wilaya ya Singida, wananchi wote tujitokeze kuhesabiwa. Kitu kikubwa ni kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa, tuwape takwimu sahihi zile ambazo zinatakiwa, na tujibu maswali kwa ufasaha, na tuweze, hii itatusaidia sana kuweza kuweka kumbukumbu zetu vizuri na kuwa na takwimu vizuri kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya taifa. Tutumie fursa hii ili kuweza kuhakikisha kwamba nchi yetu, serikali yetu inapata takwimu sahihi kwa ajili ya mipango ya baadaye ya maisha yetu na maendeleo ya wananchi kwa ujumla. Imetoa uitikio mkubwa sana Na kazi imeanza tangu usiku, imefanyika maeneo yote ambayo ni vituo maalumu kwenye magesti na hoteli, kazi imefanyika vizuri, wananchi wametoa ushirikiano mkubwa sana. Palikuwa na changamoto chache sana zilitokeza siku za nyuma, kwa maana ya siku ya jana. Baadhi ya maeneo wananchi walikuwa wanataka kusema hawatahesabiwa kwa sababu tu mipaka ile ya ramani ya sensa imeonekana haiendani sawa na mipaka ya kiutawala, na hii ilitokea katika baadhi ya kata chache na bahati nzuri hayo tuweza kuwatatua. Mimi pamoja na kamati ya usalama na baadhi ya wajumbe wa kamati za sensa tumeweza kushiriki kuwatembelea wananchi, kutoa elimu siku nzima ya jana, na wote tumefanya nao vikao na waliridhia na waliona kwamba kumbe hawakuwa wakielewa nini maana ya sensa. Lakini kikubwa naomba nitoe pia wito wangu kwa wale wote ambao pengine hawakuweza kuhudhuria kwenye vikao vyetu vya jana. Mipaka ya sensa si mipaka ya kiutawala. Mipaka hii ni mipaka kwa ajili ya maeneo ya sensa ambayo watu wa takwimu watatumia kujua idadi ya watu. Na bahati nzuri sensa mwaka huu imekwenda kidijitali, kwa maana kwamba wanapokuja kuhesabu wanatumia vishikwambi, na vishikwambi vile vinachukua location, kwa maana coordinates ya kila mtu alipo. Mimi hapa leo ninapohesabiwa inaonekana niko nyumbani kwangu, sababu coordinates zake zimeshachukuliwa. Kwa hiyo haitawezekana kwa namna yote ile eneo langu kuhamishwa kupelekwa sehemu nyingine. Niwatoe wasiwasi wananchi ambao wanahisi kwamba wataondolewa kwenye maeneo yao ya kiutawala kupelekwa sehemu nyingine. Lakini hii inatupa picha kwamba serikali itaweza kujua wapi kuna watu wengi, wapi ambapo pia inataka kugawanya hata maeneo ya kiutawala. Sababu maeneo yataweza kugawanywa pia ili kuongeza huduma na ufanisi na utendaji kazi. Kwa hiyo kwa kuweza kujitokeza kuhesabiwa, maana serikali inaweka pia hata mipango yake kiutawala vizuri zaidi. Kama kuna msongamano mkubwa wa watu katika sehemu, itaweka mipango mizuri zaidi.